Sheikh Mohamed Idd alikuwa ni mwandishi wa vitabu na hiki ni kitabu ambacho alinishirikisha kwa namna moja au nyingine. Safari hii kwa mazingira ambayo kwamba tulikuwa tukielekea naye, Sheikh Mohamed Idd alinifika ili kusudi akidurusu tena kitabu kile na hatimaye tutoe nakala za kutosha wakati tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Tulikuwa na mazungumzo ya kina yanayohusu jamii yetu, na moja ya jambo kubwa ambalo alikuja nalo tulizungumze na kulitafutia njia ni juu ya kitabu alichokiandika mwaka 2020, nasaha 10 za kuzingatia tunapoelekea katika uchaguzi wa mwaka 2020.
Na Sheikh Muhammad kafanya mambo mengi, na amezungumzwa sana na mashekhe mbalimbali, amezungumzwa sana na mashekhe ambao ni wenzake wamesoma pamoja, amezungumzwa sana na mashekhe ambao ni wakubwa zake, kumueleza namna alivyokuwa anajulikana Sheikh Muhammad katika uwanja wa kielimu, katika uwanja wa dawa, katika uwanja wa mambo ya kijamii. Amefanya kazi kubwa sana, na hata Mheshimiwa Waziri ameeleza kitabu chake alichokitunga. Kitabu kile alipokuwa amekiandika aliniletea mimi nikipitie, akiacha mwezi mzima nikakipitia, kisha nikampa, nikamwambia nenda kachapishe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mautu alimin mautu alam, mauti ya mwanachuoni ni mauti ya ulimwengu. Tunajua ulimwengu umetikisika kwenye nyanja ya elimu hii yetu ya dini ya Uislamu, lakini Tanga ni zaidi, kwa sababu tunao watu wengi sana, mashehe, wanachuoni ambao wako maeneo mbalimbali ya nchi yetu, lakini kwao ni Tanga. Lakini wapo wanachuoni mbalimbali wanaotoka mikoa mbalimbali, lakini elimu yao wamepatia Tanga. Kwa Sheikh Muhammad Idd, kwetu sisi wana Tanga ni pigo, kwa sababu tulikuwa tukijivunia katika mashehe wa Tanga mojawapo ni Sheikh Muhammad Idd Muhammad.
Pole za Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Dr. Batilda Burian ambaye angependa sana kuwepo hapa nasi, lakini kutokana na majukumu ameshindwa kuwepo, naye pia anatoa pole. Kwa niaba ya wanahandeni wote nitoe pole kwa familia kwa msiba huu mkubwa ambao umetukuta. Mheshimiwa Mufti, kwa ufupi kabisa niseme tu kwamba msiba ni sehemu ya kumbukumbu. Kwanza ya kumbukumbu ya ukuu wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi wanadamu, kwamba yeye ndiyo muweza wa kila kitu na ndiye ametupangia sisi kila kitu. Lakini jambo la pili ni funzo. Sisi sote ambao tumehudhuria hapa msiba huu, ipo siku na sisi tutapita njia hii, haiepukiki. Kila mmoja hapo ulipokaa jiulize, je, utapata idadi kama hii? Utapata watu ambao wataguswa kama alivyofanya ndugu yetu ambaye ametangulia? Kuguswa huku ni kielelezo cha namna alivyoisha na sisi sote. Ameishi vipi, amemaliza vipi, ndio maana tuko hapa. Kwa funzo hili tulibebe, tuendelee kujikumbusha kuishi vizuri na kila mtu, na kama umepata nafasi, tumia nafasi ile kugusa maisha ya mwanadamu mwenzako.